Na huku ulimwengu ukiendelea kuadhimisha mwezi wa hamasisho kwa wasio na uwezo wa kusikia, wanaoishi na hali hiyo wanaitaka serikali kutimiza ahadi yake na kutilia maanani matakwa yao. Haya yamezungumzwa mwaka mmoja baada ya serikali kuzindua mchakato wa kuhakikisha uwepo wa huduma za matibabu na uchunguzi wa masuala ya afya ya masikio. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laura Otieno, baadhi ya waathiriwa bado wanadai kutelekezwa kwa misingi ya kukosa uwezo wa kusikia.
Katika kijiji cha Got Rabuor, kaunti ya Homa Bay, Beatrice Otieno anawatayarisha wanawe kuelekea shuleni. Kwa tajriba kuu, Beatrice anazungumza na wanawe kwa alama ya ishara. Hii imekuwa ibada nyumbani humo, kwani licha ya wanawe wawili kuwa na uwezo wa kusikia, Beatrice na mumewe hawana uwezo huo, na mara nyingi hali hii huchangia wao kukosa riziki ya kujikimu kama familia.
Mimi niko na stress mingi, sina kazi, ni kazi tu ndogo ndogo za kufulia watu manguo, kupata kidogo kidogo tu, lakini kupeana tu kijana yangu shopping tu kidogo ya kwenda shule. Community wamekuwa na attitude, negative attitude towards walemavu. Yeah, wanatu ignore tu hivyo.
Kwenye steni hii, Joseph Owuor pia yupo kazini. Alijifunza kazi hii baada ya kukosa ajira. Licha ya kukosa uwezo wa kusikia, Owuor anaitaka serikali kuzingatia vijana walio na ulemavu wa aina mbalimbali wakati wa ajira.
Nilikaa sana bila kazi, kutafuta kazi, nikafikiria jinsi naweza fanya. Nilienda nikaita rafiki yangu akanifunza kuendesha pikipiki. Nikajifunza vizuri, tukatembea na yeye akanijifunza, mimi nikawa sawa kuendesha. Naomba serikali kuajiri vijana juu niko karibu kumaliza shule.
Kulingana na kipengee cha 19 cha mswada wa wanaoishi na ulemavu wa mwaka 2023, waajiri wanapaswa kutenga 5% ya nafasi za ajira kwa wanaoishi na ulemavu. Vilevile, serikali ya Kenya ilizindua mchakato wa kuhakikisha uwepo wa huduma za uchunguzi, tiba na vifaa vya kuwasaidia wasio na uwezo wa kusikia ili kuimarisha hadhi yao ya maisha. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.